Na kwa heshima kubwa nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ndiye mgeni rasmi wa shughuli hii. Shughuli yetu hii imesimamiwa na kudhaminiwa na Zanzibar Maisha Bora Foundation, ambapo Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi ameamua kufanya kambi hii kwa kushirikiana na jumuiya yake hii katika eneo letu la mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wale wote ambao wamehudhuria katika press conference hii. Imani yangu kwamba waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ambao wamehudhuria hapa, tutaweza kutoa taarifa hizi kwa wakati ili kuwaelimisha na kuwahabarisha wale ambao hawajapata hizi taarifa. Nianze katika utangulizi wangu kwamba matayarisho yaliyofanywa tumejiridhisha, na kama walivyotangulia wenzetu hapa kueleza kwamba 98%, mimi nasema kwamba ni 99.5%, na tunaamini kwamba hii nukta tano tukiondoka hapa kwenye press conference tunaweza kuikamilisha kwa wakati ambao tumejipangia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu mwenyekiti na ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu kwamba siku ya tarehe 8 mwezi wa 6 2024 saa 12 kamili, Mheshimiwa Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kushirikiana na vilabu vya mazoezi mkoa wa Kaskazini Pemba, tutaanza matembezi ambayo yataanzia pale Mapofu na kuelekea katika kiwanja cha Chame Mata. Tutakapofika hapo, kutakuwa na ule utaratibu wa kupasha mwili wa kufanya mazoezi, tukiona kwamba hili ni jambo ambalo alishalifanya zaidi ya mara moja katika mkoa wetu. Lakini lengo na madhumuni ya bonanza hili ni kuhakikisha kwamba tunafanya matibabu kwa wananchi wanyonge walio na magonjwa na matatizo mbalimbali, wataweza kutibiwa katika eneo hili. Programu hiyo itafanyika kwa muda wa siku 5. Tutaanza tarehe 8 na kumalizia tarehe 12. Hii nitoe wito kwa wananchi. Kambi hii ambayo imewekwa ni kwa ajili ya wananchi mbalimbali ambao wana matatizo ya ugonjwa, kwa sababu kutakuwa na wataalamu tofauti tofauti kama alivyoeleza hapa kwamba kutakuwa na maspecialists wa magonjwa mbalimbali wa kada zote, kwa upande wa watoto, wanawake, kansa za ngozi na magonjwa mengine yote ambayo tunayafahamu. Hapo tutakuwa na ma-DMO ambao hawatopungua 20. Lakini pia kutakuwa na nursing ambao wataweza kuwahudumikia wagonjwa. Niwaambie tu kwamba ndugu wananchi na ndugu viongozi mbalimbali na ndugu waandishi wa habari, tumejipanga kuona kwamba anayefika hapa asihangaike, ili ajue kwamba anakwenda wapi na anahudumiwa katika eneo lipi. Kwa hiyo matayarisho hayo tayari, na kama tulivyoona kwamba imeshajengwa mashamiana pale. Sasa ni wajibu wetu kuona kwamba tunaendelea na uhamasishaji ili kuona programu hii ya afya bora maisha bora inafikia malengo yake ya 100%. Mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya ya Micheweni pamoja na viongozi wa Zanzibar Maisha Bora Foundation tumejipanga kufikia target ya watu 5,000. Lakini kwa utaratibu wa Kaskazini Pemba, mimi naamini tunaweza tukaongeza zaidi ya hapo. Sisi wenyewe ambao tutashiriki kwenye mazoezi yale tutaanza kushiriki katika masuala haya, lakini na wenzetu wengine nao watapata fursa ya kuweza kupata vipimo na kupata matibabu pale. Niseme kwamba hili maamuzi yake yaliyoamuliwa na mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sisi kama viongozi wa mkoa huu, kama wananchi wa mkoa huu, tumeamua kumuunga mkono kwa 100% na kila mmoja atakuwa shuhuda wa tarehe 8 kesho saa 12. Tumejipanga kuona kwamba hatua hii ambayo mwenzetu ameichukua ya kuja kufanya shughuli hii katika mkoa wa Kaskazini Pemba ilete mafanikio makubwa na ilete tathmini kubwa. Sasa nitoe wito kwa wale wenye wagonjwa, tuhakikishe sisi wenyewe tunajitambua afya zetu, na wale ambao watahitaji ushauri na saha, lakini na wale ambao wana watoto chini ya umri wa miaka 5 na mama wajawazito, tutakuwa na suala zima la lishe bora katika maeneo yetu haya. Niombe tufike kwa wakati ili programu hizi ziweze kuendelea kwa wakati uliopangwa. Nichukue nafasi hii kukushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini nikushukuru sana ndugu yetu ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii unaosimamia masuala haya. Niwashukuru wale wote kwa njia moja au nyingine walioshirikiana nasi katika kufanikisha suala hili. Niseme sitoweza kuwataja mmoja mmoja, lakini niombe sana kama tulivyopanga, basi kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, atekeleze wajibu wake ili kuona majukumu haya yanakwenda kama yalivyopangwa. Kwa aina pekee nichukue nafasi hii kumpongeza mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi kwa maamuzi thabiti ambayo ameyafanya. Kama tulivyoelezwa kwamba hii sio kambi ya kwanza, alishaanza huko, lakini na yeye akaona kwamba katika kisiwa cha Pemba basi nielekee Kaskazini Pemba. Hili tunampongeza sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa sababu wako wengi ambao wameumwa muda mrefu, wako wengi ambao walihitaji matibabu lakini hawakupata uwezo wala hawakupata fursa. Lakini hapa imani yetu ni kubwa kwamba wagonjwa mbalimbali wataweza kuletwa hapa. Na mimi nataka nisisitize haya yote ambayo yameelezwa na wenzangu na mimi mwenyewe binafsi, matibabu yatakuwa ni bure. Matibabu, narudia, yatakuwa ni bure, na kila mmoja awe balozi mzuri wa kwenda kushajihisha na kuhamasisha ili wagonjwa na watu wenye matatizo mbalimbali ya kiafya waweze kuja kupatiwa matibabu haya. Nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya ya kuelimisha na kupasha habari. Niseme kwamba taarifa hizi zitoke kama mlivyokuja, kwa sababu mko tofauti tofauti. Ina maana tunatarajia kwamba taarifa hizi zitaruka katika maeneo tofauti tofauti. Baada ya press conference hii tutakuwa na kikao, lakini baada ya hapo tutafanya ukaguzi wa maeneo yetu, na baada ya ukaguzi tutakwenda katika redio jamii kuendelea kuhamasisha wananchi ili wafahamu nini kinachoendelea. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa mara nyingine tena, na niseme nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mpaka MC.